Wewe unajisikiaje hivi watu wanaongea ongea maneno muda wote? Kwa sababu sisi hapa mpaka sasa hivi tumeshakaa muda mrefu. Umeona bwana? Tumeshakaa muda mrefu. Kwa hiyo tukitakiwa tuoneshe kabisa kwamba tuna kitu fulani. Hata lengo la kulima ni kwamba upande mbegu yote. Lakini sasa kama unalima unapanda mbegu yoyote, maana yake nini?
Tumekaa muda mrefu, miaka mingapi?
Hata kama tuna miaka karibia miwili sasa.
Miaka 2 na wale waliokaa 10.
Kuna watu wamekaa 10. Ngoja nikwambie kitu kimoja wewe mwanamke. Unajua mimi naona wewe kama unayapenda yale maneno watu wanavyoongea. Na unajua na jinsi unavyonijibu, mimi naona kama na wewe pia ni unachangia hili swala. Kutokana na nini unajua? Haya, unaanza kuwafananisha watu wenye miaka 10 huko, si ndio? Si labda wao wana changamoto.
Wewe unajijua una changamoto. Kwa sababu changamoto ya mtu anaijua Mungu, sio wewe.
Unajua? Mimi sijakwambia, yani sijataka kumshirikisha Mungu hapo. Sisi tunazungumza sisi wenyewe. Wewe mimi nimekwambiaje? Sisi tumeshakaa miaka karibia miwili, si ndio? Mpaka inafikia stage nani, ndugu jamaa na marafiki wanaongea, kwa nini sisi hatupate hata mtoto? Sawa? Inamaanisha kwamba kweli wao wameona huo muda unatosha kabisa sisi kutengeneza familia, kwa sababu kuna watu wanakaa miezi 6 tu, au kuna watu wanaoana tu, unakuta mtu yuko honeymoon, akimaliza kutoka honeymoon tunakuta kitumbo kile.
Anatapika.
Ehe, sasa sisi tumeshakaa karibia miaka 2, sawa? Alafu unakuja unanianza kunifananisha watu wenye miaka 10. Watu wengine wana changamoto, kwa hiyo huwezi kuwaiga watu wenye changamoto.
Sasa baby, wewe unasikiza maneno ya watu, si ndio?
Sio nasikiliza maneno ya watu. Unajua yale maneno pia na mimi nikija kutumia akili yangu nikichanganya na yale maneno, kweli kuna kitu napata. Kwa sababu
Kwani wewe, ngoja kwanza nikuulize kitu. Musa wangu, umeolea majirani, umeolea ndugu, jamii, au umeoa mke ni wa kwako? Kwa sababu unavyoongea ni sawa kwamba kakaangu anataka mtoto, anataka mtoto kwa mke wake. Sijui shangazi anataka mtoto kwa mmewe. Sijui umeelewa? Kila mtu na life lake. Hapa kwanza tuna miaka yetu hii. Hesabu hivi vidole. Mko vingapi hivi? Tule bata. Habari ya kuoana tu hapo kubishana mimba, hatujala ujana, mimi ni wa mdogo. Au usichana wenyewe hata sijaula. Sijui hata usichana unaliwaje. Nataka kwanza unitembeze kwenye bata. Ni tule hilo bata mpaka kuku aone wivu. Sasa baada ya hapo ndo tuanze kutemeshana mate. Habari za shangazi, si jirani, si dada, mjomba kasema, bibi, mimi achana na maneno ya watu. Hii ni ndoa yako.
ngoja nikwambie, jamii pia inahusika na ndoa yetu. Unajua hata kitendo kile cha watu kuoana kwenda kushirikisha serikali ni kwamba unatengeneza mtu ulinzi, kwamba hata kikitokea cha usiku na cha mchana watu wanajua kabisa kwamba wale sio wauni, wale ni mke na mume. Sawa, hawezi kumzuru mwanaume wake, hawezi kumzuru mwanamke wake, kwamba kafa usingizini, kafa huyu huyu ni mke wake anaishi naye. Sawa, lakini tu usikie nikwambie kitu.
Wewe jamii gani?
Alafu hiyo ulivyozungumza hapo masuala ya kutaka kula bata ni kwa hiyo wewe upo kwa niaba ya kula bata, hauhitaji kuwa na mtoto na familia yako na mtoto wako, unataka kwanza kula bata kufanya nini?
Mtoto baadaye.
Alafu unakuja unaniongea tu kirahisi rahisi eti oh, kuna miaka 5 ya kula bata. Hivi unafikiriaje wewe?
Sasa wewe unaposema jamii inahusiana na ndoa yetu, jamii ingekuwa ina subiri.
Jamii inahusiana na ndoa. Kwa jamii, sikia, ndoa ni swala la kijamii, kwa sababu kama watu wangekuwa wanakutana tu wenyewe kichochoroni, wanaingizana ndani, wanatoka kichochoroni, mbona inawezekana. Lakini unajitangaza kwa jamii, kwa sababu chochote kitakachokuta, kiwe kizuri kiwe kibaya, jamii iwe inajua wale ni wakina nani, wale tunawatambua, kwa sababu wale ni watu ambao wamejiweka wazi. Sawa, ndio maana ya nini ya watu kuoana. Lakini ilikuwa ina uwezekano watu wasioane na wakakutana, si umeelewa? Lakini tunaweka wazi na mpaka tunaishi pamoja, kwamba familia yako inatambua wewe upo kwangu na familia yangu inatambua mimi nipo kwako, tumekaa tunaunda familia yetu na sisi tuwe na familia yetu. Ushaona? Kwa hiyo sisi tunaolifanya ni kijamii, na hata tunavyoishi hapa serikali pia inajua kwamba yule na yule ni mke na mume.
Yaani hiyo jamii yako unayoongelea hiyo jamii yako unayoongelea wewe hapo Musa. Mimi ningeisikiliza hiyo jamii unayoongelea wewe wala usingenioa. Nikupe tu. Yaani ningeisikiliza hiyo jamii mimi usingenioa. Kwa sababu kabla hujanioa, kwa maneno niliokuwa nayasikia kuhusu wewe, mengine mpaka kwa ndugu zako, mimi nisingekubali unioe. Ila mimi sikuisikiliza hiyo jamii, ndio maana nikaolewa na wewe. Ila uchafu niliokuwa naujua kupitia ndugu zako, marafiki zako, hiyo jamii inayokuzunguka, usingenioa. Ila mimi nilifunga masikio, nikaipotezea hiyo jamii, ndio maana ukanioa. Leo hiyo jamii ndio unaona nzuri.
Kuna muda mwingine jamii kama bahari inabeba takataka zote, sio lazima kuisikiliza kwa kila kitu, kwa sababu sometimes kuna wengine wana husuda. Kwa mfano kama wewe vitu unavyotaka kuzungumza hapa, hizo ni husuda za watu kutaka kuonea mimi tamaa. Umeona bwana, kuna watu hawapendi mimi mafanikio yangu, kuna watu hawapendi mimi vile ninavyoendelea kunawili na kuwa na mwanamke wangu. Ushaona? Kwa hiyo jamii muda mwingine sio ya kuisikiliza kwa kila kitu, ila kuna baadhi ya vitu unatakiwa uvisikilize, na hakuna kitu ambacho unatakiwa usikilize kwa haraka kwenye jamii kama kukwambia masuala ya kuoa, jamii ikikwambia masuala ya yule mtu mchawi, jamii ikikwambia masuala ya yule mtu na ukimwi, inatakiwa uwe naye makini sana, kwa sababu jamii inapenda sana umbea.
Wangapi wameambiwa ni wachawi na sio wachawi? Wangapi wanaambiwa na ukimwi? Na mimi mwenyewe nimewahi kuambiwa nina ukimwi. Nina ukimwi mimi.
Subiri. Jamii ina mtindo wa kubashiri kutokana na nini? Na background ya mtu. Yaani kwamba haiwezi kuongea kitu hiko bila kukuona na mitikasi fulani hivi. Kwa sababu haiwezekani umekaa tu ndani siku anakuona tu watu waanze kuzushia hivyo, haiwezekani.
Wewe wanazusha.
Lazima uwe na story. Jamii yaani kuzusha inazusha, lakini inazusha ikikuona una movement fulani kwamba leo amekukuta baa hapa, leo amekuta umetembea na mtu ambaye labda sijui mke wake alishakufa, kawa mke mwingine kafa, watoto wamekufa pale. Sasa hata kama maambukizi hujapata, jamii tayari kuchukulia wewe umewaka.
Wewe una mitikasi gani iliyosababisha mpaka ukaamba kwamba wewe mimi nikapata umbea sasa kwamba wewe umemweka mamako msukule ndani, wewe una mitikasi gani?
Sasa mimi mpaka nimweke mama msukule, kwani mimi na maisha gani hapa?
Sasa ndo na hayo unayoyasikia mengine pia hayo ni ya kuzushwa.
Sasa
Hamna cha kusema wewe sijui mtu kakuona na mitikasi fulani, mara sijui uko baa, mara sijui uko wapi, mara sijui uko wapi. Ndio maana mtu anakutengeneza story. Wewe sasa umemweka mamako nini msukule ndani? Ehe, niambie wewe mitikasi yako ilikuwa hivi mpaka ukaambiwa umemweka mamako msukule ndani.
ndio maana nimesema hivi,
Jibu swali langu kwanza.
nakupa jibu lako. Ndio maana nimesema hivi, jamii ni kama bahari, kuna muda inakusanya takataka nyingi. Sasa zile takataka kuna zingine zinatakiwa kweli zikusanywe, kuna zingine ndio maana bahari zingine zina zitema.
Kwa hiyo sasa hivi bahari safi.
Kwa hiyo unachoweza kusikia kingine kinaweza kikabomoa, kingine kikajenga, lakini jamii, na ndio maana nakwambia vitu vya msingi kwenye jamii uvibebe sana sana. Nakwambia sikieni nyinyi, ndio upate mtoto, kwa sababu jamii inawezekana ikawa inaona kwa maisha yangu mimi ni wananiambia hivyo, inawezekana baadaye mimi naweza nikakukosa wewe.
Ngoja sasa hapo hapo. Unaweza kusema jamii inakuzungumza wewe kuhusu swala la kupata mtoto. Tunarudi nyuma sasa kule uliposema kwenye ushirikina, kwenye uchawi, sio nini. Mtu sio ndugu yako. Hakuhusu kwenye maisha yako. Anakushauri kupata mtoto. Je, kama ndo mchawi wako, anamtaka yule mtoto ili amtoe kafara. Si umezalia majini hapo tayari.
Mimi labda tu nikwambie ukweli, mimi sijasema, jamii haijaniambia hivyo, ila mimi mwenyewe nimetaka mtoto, sababu mke wangu siwezi kukaa na wewe muda wote bila kuwa na mtoto. Umeona bwana, afu wewe mke wangu mzuri, mimi kipato changu chenyewe unakiona hiki. Sasa bora hata nikikugea mtoto kidogo nimekutia loki, yaani hata mtu mwingine kuja kukuiba anajifikiria. Kuliko saizi hapo ukiwa mwenyewe mweupe tu unaweza hata ukaondoka huko juu kwa juu ukaniachia hata nguo zako. Umeona?
Wewe mimi hapa nishafika. Yaani mpaka nimekubali unioe na ninajua wewe ni fukara kama mimi. Yaani hapo nilikubali kwamba mimi ni maskini na unaona maskini mwenzangu. Sio kwamba matajiri hawakuniona. Wamenitongoza matajiri top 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 top. Au mpaka nikutajie majina yao. Mbona niliwakataa nikakubali kuwa na wewe?
Mimi sitaki, mimi sitaki hayo.
Muda ukifika mtoto atapatikana, lakini sasa hivi kwanza naomba relax, muda wa bata. Mpaka kuku aone wivu. Atikisemkia namna hii. Ndio bata hilo linaisha, tunaanza kupanga watoto.
Kwa hiyo wewe saizi hauna mpango wa kuzaa.
Ndio hivyo.
Hauna mpango wa kuzaa. Na unaongea kabisa serious kama kitu sahihi hivi, unaongea kama wewe hivi hauna imani.
Hivi baby, unajua tuongee mambo yote, twende mbele turudi nyuma. Unang'ang'ania mtoto mtoto. Kula yetu tu sisi wawili hapa inatupiga chenga. Sisi wawili mke na mume kule inatupiga chenga. Unataka uongeze mtu watatu na wanne na watano. Unampa nini? Fikiria ndo uongee. Usione labda mimi sina akili, mimi pia nina akili. Nawaza kwamba mpaka kufikia muda fulani huenda tutakuwa tumebarikiwa kitu fulani, hata tukipata mtoto maisha hayatakuwa hivi. Unataka mtoto hapa kwenye maisha ambayo tunashindia mlo mmoja kuanzia asubuhi mpaka usiku.
Lakini wale wanakujaga na sahani yake mtu.
We wangapi walisema kwamba kila mtoto anayekuja anakuja na riziki yake? Kila anapozaliwa mpya ndo ufukara unazidi ndani ya nyumba, kwa sababu familia inakuwa kubwa, Baba kipato kile kile ndo riziki yake imekuja kutoka wapi? Kipato chako kile kile, alafu familia inazidi kuwa kubwa, unategemea nini? Hebu acha bana. Mimi sio kwamba ni mpumbavu kusema kwamba tule bata, sio kwamba mimi nafurahi ya maisha, lakini nina target na waza kabisa kwamba baada ya mwaka mmoja au miwili mbele, huenda tukafika hatua fulani. Tukipata hata mtoto hapa, at least unaweza ukapika uji asubuhi, mchana na jioni. Tunakunywa uji mlo mmoja kutwa nzima, unataka mtoto? Hebu jifikirie bana, mume wangu. Achana maneno ya watu. Fikiria kwanza maisha yako wewe ya ndani kwako.